Tukigeukia taarifa za COVID-19, idadi ya visa vya COVID-19 humu nchini imepita 13,000. Hii ni baada ya watu wengine 603 kuthibitishwa kuambukizwa ugonjwa huo katika kipindi cha saa 24 zilizopita na kufikisha watu 13,353 idadi kamili ya visa vya maambukizi humu nchini. Idadi ya waliofariki, mtazamaji, pia imeongezeka na kufikia watu 234 baada ya watu wengine 9 zaidi kuaga dunia kutokana na ugonjwa huo, huku watu 682 wakithibitishwa kupona katika kipindi hicho. Wizara ya Afya sasa inatoa wito kwa wananchi kumakinika zaidi na kanuni zilizowekwa kudhibiti msambao wa virusi vya korona.
Kwa siku ya pili mfululizo, taifa limeendelea kunakili zaidi ya visa vipya 600 vya maambukizi, huku idadi kamili ya maambukizi sasa ikipita 13,000. Jumapili, kati ya sampuli 5724 zilizopimwa, watu 603 walithibitishwa kuambukizwa COVID-19 na kufikisha watu 13,353 walioambukizwa virusi vya korona nchini. Na kama ilivyo desturi, kaunti ya Nairobi imeongoza kwa idadi ya visa baada ya kunakili visa vipya 441, ambapo Lang'ata ilikuwa na visa 43, Dagoretti Kaskazini 38, Starehe 34, Kibra na Ruaka zilinakili visa 33 kila moja, Embakasi Mashariki 28, Makadara 26, huku Roysambu ikinakili visa 25. Kiambu ilikuwa ya pili kwa visa 44, Mombasa 22, Nakuru 17, Kilifi 10, ilhali Machakos na Kisii ilinakili visa 6 kwa kila moja. Waliopona ugonjwa huo wameongezeka hadi 5122 baada ya watu 682 kupona, huku 562 kati yao wakiwa waliokuwa wakipokea matibabu ya nyumbani. Hata hivyo, watu 9 wamefariki na kufikisha 234 idadi ya waliofariki kutokana na COVID-19. Wizara ya Afya imeendelea kuwarai Wakenya kumakinika hata zaidi na masharti ya kudhibiti COVID-19. Nancy Okware, Darubini ya Channel 1.